Pata riziki, mmekuwa mwanzo wa chuki, mnajitia ubazazi, mnayatia mashakani.
Hebu kwanza.
Peni kula nikibe mimi mwenzenu ninenepe kula. Takapaja mimi. Toshe kipapatilo. Kapaja mimi. Kula mbulungi ya manati hiyo. Kwenu kuna hali ngumu.
We, niko kula vyakula vizuri si hivi hivi. Kwanza usiku sitaki ugali. Wewe ndio unakula vyakula vizuri.
Kwenu? Wapi bwana?
Umeona wewe unapachukua vibaya pale petu.
Wapi? Wapi? Ungekuwa unakula kama babako angekuwa na sura mbaya kama mie.
Babangu ataka mwanamume, babangu Sambui kama yeye hayupo. Hapa kijijini. Babangu peke yake ndio Sambui.
Angekusukumiza, angekupigia teke. Nenda, nenda mwana kwenda.
Wewe umenichukua kwa nini? Umeniwa kwa mkopo?
Kula ugali bwana.
Sitaki.
Neno mengi ya kula ugali bwana.
Sitaki chanuna. Unaambia umeniwa kwa mkopo?
Basi bwana kula.
Na kwanza leo usiku ugali si utaki.
Hujaolewa na busati bwana, utakula vizuri. Kula kifinyango.
Sitaki.
Kula kifinyango kidogo.
Unaninanga alafu.
Kula kifinyango. Ngatoka pale kidogo ngasogea Shinyanga. Kuna sehemu moja hapo Shinyanga. Inaitwa nani? Odi. Odi.
Karibu.
Sikia mumeo namdai. Jumatatu ndo Jumatatu, sasa hivi wiki ya pili imepita. Nataka hela yangu. Mumeo namdai, nataka hela yangu.
Sawa, sasa msikia.
Ndio hivyo.
Karibu. Mume wangu akufuata, niko kutoka kwa kazini kwako.
Unaenda wapi?
Niko kuja kazini kwako mume wangu.
Unakuja kazini kwangu? Fanya nini sasa?
Rafiki yako matunda. Umemkopa hujamlipa pesa yake. Mbona unachotaka?
Sasa si nimemkopa kwa sababu yako wewe ya Madela. Unajua bwana, wewe mtu wangu kama una matatizo kidogo. Wewe unajua sasa hiyo pesa nimekopa ni kwa sababu yako wewe. Hata kinachokufanya hapo tukabwa tuko unashindwa kukaa na watu vizuri kuongea nao kwamba mume wangu baba ana matatizo haya na haya na haya kadhalika, tulieni atakulipeni, unashindwa kuongea nao kwa vizuri, unakuja kutaka kunifuata mimi kazini. Kwa nini?
Tatizo lake mume wangu hujawaona. Jioni akija anataka pesa zake. Mume wangu umekuwa kukopa kopa.
Sio kukopa kopa, lakini kwa sababu yako wewe. Nilikwambia mke wangu bwana, subiri nikipata pesa nitakununulia. Wewe hutaki, unatakaje sasa?
Nakuta na kana cha muda. Kwa hiyo sasa tunakuja huko kazini kwako au tuende sote nyumbani?
Sio kula tu mke wangu. Mpaka tulipe deni. Hatuwezi kula mpaka tulipe deni la watu. Hii deni mimi naelekea juu kana nimeshikilia mbingu. Kwa nini? Sasa huyo matunda anataka kufanya sisi kwamba kila saa ni tuwe tunakaa roho juu kama tumeondoka na nauli ya Yesu. Kwa hiyo nataka tuende wote huko.
Huko huko.
Wapi? Mimi huko tena siendi huko, naenda huko.
Mimi nakuja huko huko.
Wewe nenda nyumbani.
Ndio. Tutakaa wote huko huko unakokwenda.
Wewe subiri nyumbani bwana.
Twende wote.
Wewe si unabia jioni narudi.
Tutaondoka tutaongoza wote.
Wapi sasa?
Huko unakokwenda.
Wewe bwana subiri bwana.
Tukangu karibu.
Asante.
Maisha matamu.
Matamu mazuri sana tena makubwa. Nimekuja kukualika harusi.
Ya nani tena?
Ya ndugu yangu.
Yupi?
Dadangu yule mkubwa. Anaolewa Ijumaa.
Oh, ndugu yako.
Shoga yangu, ndugu yangu anaolewa Ijumaa.
Ya kesho kutwa.
Aha.
Na kesho tuna Alhamisi.
Tena.
Kampata wapi tena?
Nakwambia ni mwalabu, mtu wa Dubai. Yote 9 10 ni hili. Shoga, fanya ufanyavyo, usikose kwenye shughuli. Hicho kilichonitoa nyumbani kuja hapa kukualika, alafu nilikuja kuambia kwamba kuna sale. Ushanifahamu? Kesho asubuhi saa 12 naenda kuchukua mjini. Kwa hiyo nimekuja kukualika.
Sare.
Sasa shoga yangu, hayo mambo yote asikukose. Cha msingi ni hivi, kesho naenda kuchukua sale. Kuna kijola cha asubuhi, kuna kijola cha mchana, kuna kijola cha usiku. Shoga yangu, alafu vizuri na zaidi nimekuchagua wewe, tuende kwa bibi harusi tumpeleke. Tena hapa kuna kijola, vijola hivyo vinne.
Vinne.
Maana kuna kijola cha kufagia.
Na kuna cha harusi pale.
Alafu unaonekana kama unakuja kwenye ndoto yangu, yaani nikiota vitu na unachukua vitu vingine. Jumamosi kucheza tarumbeta. Tin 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 tin. Kama ulikuwepo vile.
Mama shughuli we.
Basi mke wangu bwana. Kuna siku moja bwana tumeenda kuzika bwana. Tumepanda gari yenyewe la Kenta mpaka kule tumefika, basi ile kushuka tu.
Na kuta marehemu wengine wanagarauka juani, wengine wanagarauka kwenye midizi, wengine wanagarauka kwenye nani vichaka kwa mashokola.
Wanalia
Aliyekufa jamani, aliyekufa muhimu babangu, dada, na mimi bora nife. Ila sasa kirudi mmoja anaondoka yeye. Cha kufanya sasa watu sawa sawa sawa.
Wanalia hivyo au unaongopea?
Wanalia hivyo sasa kaza mnataka kufa. Kuna mtu mmoja akaja, mnataka kufa? Huyu muhimu, muhimu. Basi subirini. Napuliza unyoya juu, utakayemwangukia ndio huyo huyo anaondoka duniani. Basi ule unyoya unapopuliza kila mtu anapotaka kumjia kwake anapuliza. Muhimu. Anaupuliza. Manueto baya, arudi kwa mama, ukimsogelea kwa kidogo anaukwepa na usikumza ufu. Mama we. Jamani kwe. Ofu. Kana kumbe kufa jamani watu wanaogopa. Mke wangu, watu wanaogopa kufa wewe.
Nzuri. Kwanza sio. Kuongoka kufundishana?
Uongo? Mama yangu.
Unkwamba kwa mwangu unaniongopea. Hiyo sija kuisikia. Hiyo ndo kwanza au itakuwa wewe umehadisiwa.
Sijahadisiwa. Mimi mwenyewe nimeiona. Kweli nakwambia nimeenda kwangu nimeiona.
Wanalia kabisa hivyo? Tuzungumzie haya. Shoga yangu Zuena si unamjua?
Zuena yule.
Shoga Zuena yule siku harusi yangu alio.
Nishamjua. Kwenye shughuli yako akabiduka juu. Akakakinani juu yule ting kama nani kama dondola kang'ata. Haya.
Sasa mbona unamsifia yeye?
Si nimekwambia tu Kwenye shughuli yako salibiduka kama chula superstar.
Basi.
Bingli bingli bingli.
Kwa hiyo kuna sare hapa. Sare 50,000.
Wewe.
Elfu ngapi? 50.
Yaani ile shughuli yake ni kubwa. Shughuli hilo. Wewe.
Maana kwenye shughuli yangu mimi kakata sare. Alhamisi. Sare yake. Ijumaa. Sare yake. Jumamosi. Jumapili.
Wao sasa wanataka sifa mke wangu. Vijora vyote.
Mimi kwenye shughuli yangu walikata. Kwenye shughuli yangu mimi walikata.
Sasa wewe kata kimoja tu. Kata kimoja cha Jumapili cho basi kwisha habari. Umeenda pale mke wangu umekula babu wako pilau na mimi nimechota kidogo umeweka mfuko umeniletea basi.
Wacha msingi wangu hiyo pesa 50,000 unipe.
Tutaangalia bwana kama itapatikana.
Usiniambie utaangalia. Nataka nkate zote.
Kama unayo nakata zote tu mke wangu.
Utankatia wewe.
Nani?
Wewe.
Mimi nikukatie wewe? Kama nina pesa, kama sina basi.
Katafute.
Nikatafute wapi? Nitachopata nitakugea. Nini sasa?
Mimi nataka usiniambie ukipata hivyo. Ndio naitaka hivyo. Usiniambie ukipata.
Kwanza michezo ya shughuli umeanza lini na wewe? Ushakuwa jeuri sasa hivi. Ndoa ishakuwa mzuri.
Na leo sasa. Nenda kulala kwao kwenye hiyo shughuli.
Unacheza nini?
Tena saa 1 natoka hapa. Cheka, lakini ndo nakwambia. Lakini nakwambia leo naenda kulala huko kwenye shughuli.
Wauni.
Sijui.
Wewe kweli mjinga.
Mjinga mie?
Usiku ukalale huko.
Kwenye shughuli.
Alafu mimi nafanyaje?
Ufanya nini? Sitakuwa ndani.
Ukirudi hapa tena umechakaa kuanzia leo Ijumaa, leo Alhamisi, kesho Ijumaa, Jumamosi, Jumapili, zote unakaa huko kwa Jumatatu unarudi hapa ushakuwa chakavu, si ndio? Umeshapata kidogo dogo kichenchede. Umepata kimalioko Si ndio?
Wewe sema.
Umepata kichenchede huko, si ndio manake? Acha ujinga wewe. Uendi.
Nakwenda.
Utaona.
Wewe mwanamume? Na mimi mwanamke? Nakwenda.
Mwenzako sipigani shughulini.
Mwenzangu utalijua jiji mwenzangu.
Angwangwingwangwila.
Na utakila.
Unapikia jikoni, usoni unaenea.
Na unakile kwa chakula.
Utaona.
Maneno ya mkosaji hata kwenganga yamo.
We nini wewe?
Nani?
Na shukuru ya wazazi kwa kunileta duniani. Nani kama mama? Jisikie upo nyumbani.
Asante. Vipi?
Nimevuruga bwana. Kumbe nyumbani kwako hapa. Wewe acha tu. Acha tu baba. Ni discussion ya kichwa kuharibikiwa.
Nini lakini?
Baba, kiukweli bwana, ndoa yangu kidogo sasa hivi kama imetibuka hivi, imeingia vijidudu. Yaani haiko sawa kidogo, haijanyoka kwa sababu mke wangu ghafla sana amebadilika.